Assalamu alaikum. Nimeambiwa tuko watu tofauti wa madhehebu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yenu naitwa Dr. Yatosha. Naitwa Dr. Yatosha Catherine Madilu Kindo. Ni mdau wa Jeshi la Polisi pamoja na majukumu mengine. Nimekuwa mdau wa Jeshi la Polisi takribani mwaka wa 5 sasa. Sababu kubwa ya kutembelea makundi tofauti, tumekuwa tukitembelea makundi tofauti, nyumba za ibada, misikitini, kanisani, na hata jana tulikuwa katika msikiti wa Magomeni, tulipokelewa na shehe wa mkoa Walidi Kawambwa. Tulikuwa pale na tuliweza kutoa elimu. Ndugu zangu, sio kawaida kuona jeshi la polisi wakiwa na uniform, pengine na wadau kama sisi kutembelea makundi tofauti, pia kuingia kwenye nyumba za ibada wakiwa wamevaa sare sio kitu cha kawaida. Wanasema ukiona taa ya njano inawaka, basi taa nyekundu inafuata au ya kijani. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunajipangaje katika hali hiyo ya tahadhari. Changamoto imekuwa ni kubwa sana kwa habari ya ukatili wa kijinsia. Mtanisamee baba zangu na ndugu zangu kama kuna maneno ambayo nitakuwa nayatumia ambayo yatakuwa na ukakasi, lakini natamani niyaseme yale ambayo yamefanya mpaka tumekutana hapa. Ulawiti, ubakaji, ushoga imekuwa ni tatizo kubwa sana, na wengi wanaofanyiwa vitendo hivi ni watoto. Watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Kwa mfano, wazazi tunaomba sana muwe karibu na walimu mashuleni. Kwanza kabla sijaendelea, naomba nitambue uwepo wa Mtume Fernandez ambaye ni mchungaji huyu kiongozi. Leo alivyovaa siwezi kujua ni kiongozi wa kanisa la ATN kule. Naomba niendelee. Ubakaji umekuwa mwingi. Wazazi mara nyingi tunapoambiwa twende shuleni huwa tunatuma wawakilishi. Kwa hiyo huna uhakika kama mtoto wako amekwenda shule au hakwenda. Sasa naomba niwaambie kuna mahali hapa kati hapa, kwa sababu ni swala la kipolisi sitataja right place, lakini kuna mahali pako kama hivi. Mtoto anatoka nyumbani amevaa uniform, akifika pale anaambiwa kuna mchezo wa kubenti, si utapata nini, panawekwa ngazi. Mtoto anapanda kule juu na uniform zake. Akishapanda kule juu, wote waliopanda ni 10, ni 20, ni 50, alafu ngazi inatolewa. Kwa hiyo kinachoendelea huko juu hatujui ni kitu gani. Mtoto kama anatumikishwa, analawitiwa, vyovyote vile, hata akitaka kukimbia, ngazi ya kushukia mtoto yule haipo, mpaka wale waliomuweka watakapoamua kuweka ile ngazi kushuka, na ni wakati wa muda wa shule sasa umefika, anashuka kwenye ile ngazi, anarudi shule. Wewe wajua mtoto wako anatoka shule. Akifika mtoto amechoka, huna muda wa kuzungumza naye kama mzazi. Wazazi tumekuwa ni wakali kupita kiasi, kiasi kwamba mtoto anashindwa kukueleza yale anayokutana nayo. Katika hali hiyo mtoto anarudi amechoka, lakini mama unaanza kumwambia kaoshe vyombo, kapike wewe. Mtoto anajinamia, mtoto anakuwa na maumivu, mtoto amebakwa, mtoto hakufika shule. Hujaenda shule, hujafuatilia, hujui. Kikao cha wazazi unamtuma mwakilishi, akifika kule naye asikiliza kile kikao, akimaliza anaondoka, wala haulizi wala. Kwa hiyo mwalimu anajua mtoto ni mtoro, wewe unajua mtoto anaenda shule, kumbe kuna mahali mtoto yuko anafanyiwa vitendo vya kikatili. Tuliwahi kutembea katika kuzunguka, tuliwahi kwenda shule moja. Tulipofika tukamkuta mtoto hana furaha. Mwalimu akatuambia hebu ongeeni na mtoto fulani wa darasa la 4 katika shule fulani. Mtoto yule hawezi kukaa vizuri, anakaa hivi, jasho wakati wote inamtoka. Tulipofika tukawa marafiki na yule mtoto. Tukamhoji sana, tukamuuliza sana. Akasema kuna kitu nafanyiwa, lakini nimeambiwa nikisema nitakufa au mama atakufa. Unafanyiwa na nani? Na baba mzazi. Baba huyo mtoto kabla hajaenda shule anamlawiti, Na akishamlawiti anamlawiti na mama yake mbele ya mtoto, na mtoto anaona mama yake akilawitiwa mbele yake. Tumefika hapa. Kwa nini tusitembee kwenye nyumba za ibada kuomba basi hata msaada wa Mwenyezi Mungu kuondoa haya maroho machafu ambayo yametuvamia? Lakini kama haitoshi, mtoto yule katika kufanya vipimo vya hali ya juu alikutwa pia ameambukizwa na ukimwi. Mtoto wako wa kumzaa unambaka, unamlawiti, unapata starehe gani wewe? Kama sio ushetani ambao tunatakiwa tuukemee kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini tulipokwenda kwa yule mama alisema, mimi hapa hata nikiondoka nitaenda wapi? Sina biashara, sina pesa, basi nitakaa nifanyiwe ukatili huu mpaka nife. Kwa sababu nikisema mwanamume ataniua, nikikaa naendelea kuteseka. Nampongeza Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi Camillus Wambura pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu task force hii kuzunguka mpaka mashuleni kuweza kujua vitendo kama hivi. Jeshi la Polisi lilimfuatilia yule mtu na alitiwa nguvuni, na familia ile iliwekwa sehemu inayostahili, na yule baba anatumikia kifungo jela. Ndugu zangu, vipo vitendo vya kikatili ambavyo kuna baba unamuoa mke, unakuta na mtoto wake wa kike. Tumekutana na hizo kesi, mtoto yule anabadilika kuwa mke. Yaani baba, kwa sababu hukumzaa yule mtoto, basi wewe unamfanya yule mtoto kuwa mke wako mdogo, kwa sababu tu alizaliwa na mwanamume mwenzie. Lakini huko unyanyasaji ambao ma house girl, ma house boy wanawafanyia watoto, ikiwemo kuna vitu vya wanaume vinatengenezwa kwa plastiki, watoto wanaingiziwa sehemu zao za haja kubwa, wanaanza kufundishwa na wadada wa kazi nyumbani. Akija kwenda huko anakuta tayari ule mchezo alikuwa anaujua. Jambo jingine, usiri na faragha katika swala zima la tendo la ndoa. Wazazi katika maisha yetu haya tu, sawa, tunaishi kwenye chumba kimoja viwili, basi kama kuna uwezekano malizeni mambo yenu mapema kabla watoto hawajarudi shule, kwa sababu watoto wengi mnapofikiri wamelala, watoto wako macho na wanawasikia mnavyofanya yale mambo mwanzo mpaka mwisho. Kesho yake yule mtoto anataka kujaribisha. Ukienda ukimkamata ukimuuliza, anasema nilimsikia baba na mama, nilimsikia baba na mama wakifanya hivi. Kwa hiyo usiri, usije ukamuona mtoto akiwa amelala ukaona ni wakati mzuri wa wewe kufanya mambo yako bila kuwa na uhakika kama amelala. Lakini jambo jingine, ukatili kwa wakina mama. Wamama, inapotokea labda umekosana na baba, hasira zako zote unazipeleka kwa mtoto. Utamtukana mtoto, utampiga, utamwambia maneno magumu sana, lakini kumbuka aliyekaa miezi 9 akambeba yule mtoto ni wewe, na hakuna DNA ya mama, kuna DNA ya baba. Manake mama ni lazima ni wewe uliyemzaa mtoto. Kwa hiyo mtoto yule ni wa kwako. Usije hata siku moja ukaona kuna baba amekuacha ukaamua kumchukua mtoto yule kumpeleka kijijini, kumpeleka kwa wazazi, alafu hujui maendeleo yake. Wewe unahangaika huku unatuma pesa, lakini hujui mtoto mazingira yake. Kama unatafuta hela kwa ajili ya kumpeleka mtoto ambaye anabakwa, anafanya vitendo vya kikatili, hiyo pesa ina maana gani? Au hizo kazi unazozifanya zina maana gani? Ukatili kwa wababa, kuwapiga wanawake kupita kiasi. Wakati mwingine wababa mnawapiga wamama, lakini mnawasema maneno mabaya ya kupitiliza mbele ya watoto. Yaani yale mambo ya zamani ya kwamba hujui baba lini aligombana na mama, tulipokuwa sisi si kama walikuwa hawagombani, lakini mambo hayo ya ugomvi na mambo mengine yalikuwa ni siri. Lakini sasa hivi matusi, mateke yanafanywa hadharani mbele ya watoto, tunawaharibu watoto kisaikolojia. Ndugu zangu mlioko hapa, mimi niliyesimama hapa, katika upande wa imani nina imani mbili.
Kwa maana nimezaliwa nimekuta hivi. Baba yangu mzazi ni Muislamu, ni mwenyeji wa Zanzibar, na mama yangu ni mwenyeji wa Tanga. Kwa maana hiyo masuala ya ndoa ya zaidi ya mke mmoja nayafahamu kuanzia nyumbani kwetu. Wakina baba, unapoamua kuongeza mke kama ambavyo dini ya Kiislamu inaruhusu, jaribu kumpa heshima ya hali ya juu mke mkubwa. Kwa sababu gani? Wakati wewe unamuoa mke mkubwa, wakati ulikuwa kijana, unaanza maisha, pengine una baskeli, pengine una pikipiki, pengine unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akaja akakujalia wataka kuongeza mke, una magari, una nyumba. Unamuoa yule mke mdogo, lakini maneno yako ni magumu mbele ya yule mwanamke wa zamani, kwamba yani ningempata huyu kabla, hata yuyu nisinge, hata wewe nisingekuoa. Baba wajitafutia kifo. Mwanamke yule ndiye anayekupikia chakula, anayekufulia nguo, ana uwezo wa kukutilia sumu wakati wowote, usimdharau. Na wewe mwenzangu ambaye umeolewa ukakuta wenzako wawili au watatu, jaribu kuwa na hekima. Usiende pale, hata kama yule mwanamke ana ugomvi na mume wake, tafadhali usiuingilie ule ugomvi. Yaani mwanamume chochote anachokwambia kuhusu mwanamke mwenzako usikibebe ukafanya jeuri mbele ya yule aliyemkuta. Mwisho wa siku hizo kesi tumekutana nazo, na bahati nzuri nashirikiana na vituo vikubwa vyote viwili vya polisi ikiwemo Central Police na Oysterbay. Baba kalala kaja kamwagiwa maji ya moto. Baba kaja kalala kapigwa, baba kawekewa sumu. Ukienda ukiuliza sababu ni hii ninayosema, alioa akanidharau. Sasa bora tukose wote. Sasa wewe unamdharau yule mwanamke, unajikuta mjane, na wewe mwanamume wakati mwingine unapoteza maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni na hekima. Ujeuri, dharau havina mwisho mwema, kwa sababu mwisho wa siku sisi vitu vyote tutaviacha. Katika upande wetu wa Kikristo, kwenye Zaburi ya 39 Biblia inasema mwanadamu hufanya ghasia akijiwekea mali, wala hajui ni nani atakayezitumia. Tunahangaika tu kufanya ghasia, utajenga nyumba, utafanya hivi, lakini kuna siku tutaviacha, wala hatujui nani atakayekuja kuvitumia huku nyuma. Wewe utajua nani atakayekuja kuvitumia? Wataitwa ndugu wengine, watagombana, wataenda mahakamani, mwisho wa siku watasema nyumba tuiuze. Hujui nani atakayekuja kuikaa, ni ndugu au iliuzwa kwa watu wengine. Hujui nani atakayekuja kuvitumia. Kwa hiyo ninawaomba sana tuwe na hekima katika familia zetu, tuwajali watoto wetu, tuwe karibu na watoto wetu, tuwe na urafiki na watoto wetu. Zamani sisi wakati tunakuwa tulikuwa na kawaida ya kupokea wageni, kulala na mjomba, kulala na baba mdogo, haikuwa kitu cha ajabu na ndio upendo. Lakini sasa hivi ndugu zangu, kesi nyingi zinazoripotiwa polisi, huyu amebakwa na baba mdogo, amebakwa na mjomba, amebakwa na kaka, amebakwa na ndugu. Yaani mpaka ndugu sasa ukoo unaharibika kwa sababu ya vitendo kama hivi. Kuna mtangazaji mmoja, sitamtaja jina lake, maarufu tu, alimleta ndugu kutoka kijijini akamlawiti mtoto wake, na ni mtoto wa kaka yake. Anataka kwenda polisi, mama anataka kumlani, anasema navua nguo ukienda kumshtaki na kulani. Yaani undugu sasa bora vipi? Aje akubakia watoto wako au kujitenga nao? Si kujitenga nao vile, lakini ku keep distance, yani kuhakikisha basi kama kuna wageni wanakuja kuwawekea mazingira tofauti na watoto. Si kwa sababu ya kwamba tuna roho mbaya, lakini ni kwamba jambo hili anaweza akalifanya mtu yoyote, hata ambaye hukumkusudia. Kwa sababu wanaolawiti na kubakwa, tungekuwa kuna sheria ya kuwaweka hadharani, mkawaona, wala msingeamini, yani mngesema huyu hata na huyu. Kwa sababu si kama wana akili, wana matatizo ya akili, ni watu na akili zao na kazi zao na maisha yao. Kwa hiyo ninawasihi wakina mama, tuwe na kawaida ya kuwa marafiki na watoto, Kuwa karibu na watoto, kuwaogesha watoto wetu. Wakina mama sasa hivi mitandao imekuwa ikituzungusha sana. Ukikaa nyumbani wewe utaanza Instagram. Ukitoka Insta unaingia TikTok. Ukitoka TikTok unaingia Facebook. Ukitoka Facebook unaingia YouTube, Instagram, yani zote, Twitter. Mtoto sasa anakuja ndio huku vimekukolea. Mama wewe niache. Mama, dada msikilize huko. Mitandao ya simu isitufanye tukaacha maadili yetu kama wazazi. Tuwe na muda wa kuogesha watoto wetu, kuwakagua watoto wetu, kuwa karibu na watoto wetu, tusiwe wakali kupita kiasi. Kama mtoto wako yuko mahali, hakikisha unamfuatilia. Lakini mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Viongozi wakubwa wanaotuongoza ni watoto waliozaliwa na wenzetu. Unaposikia jirani anafanya matendo ya ukatili, tafadhali toa taarifa. Mwisho hapa kamishna atatoa namba yake, atatoa namba ya RPC, atatoa namba ya OCD, atatoa namba ya watu wote. Unapoona jambo kama lile, litolee taarifa. Na ninakuthibitishia, nimefanya kazi na jeshi la polisi, kuna weledi mkubwa sana katika eneo hilo utakaloenda kutoa taarifa. Taarifa utakayotoa itakuwa ni siri kati yako na wewe uliyetoa taarifa na afisa wa jeshi la polisi, na yule mtu atafuatiliwa, ataweza kuokolewa yule mtoto. Baada ya kusema haya, nashukuru kwa kunisikiliza. Naomba nimkaribishe Inspector Christopher aongee na kisha mkaribishe kamishna. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Assistant Inspector Christopher Newton Mwambona, ni msaidizi wa mkuu wa polisi jamii ambaye tuko naye hapa, kamishna msaidizi wa polisi Afande Ali Wendo.